Baadaye baba akaja akanambia, umeweka wapi unga? Nikamwambia nimeweka. Ungeweka huko kwenye mtungi. Nikamwambia sikujua. Lakini baba, nimeona kitu cha ajabu ndani ya mtungi kuna nyoka. Akasema okay, chukua sasa hiyo mtupie.
Sawa.
Mrushie, uone mrushia ana ale.
Ndio.
Ale chakula hicho ni chakula chake. Huyo nyoka wale chakula kingine wanakula unga huo wa mtama na ulezi. Kama nikiwa nimeondoka sipo, huo unachukua unatwanga unamletea.
Sawa.
Nilikuwa najua nishakueleza, ndio maana nikutuma ulete huko. Nikamwambia bado mimi sikuwa najua, na afu siwezi mimi kumlisha nyoka. Akanambia huyo nyoka ndio aliyekuwa anakaa nyumbani kwetu kwa mzee mwenye jina hilo.
Sawa, ambalo ulipewa wewe.
Ambalo ni jina ulilonalo wewe, ndio maana sisi tunakuta mzee.
Sawa.
Sasa lazima umpe, kwa sababu wewe huyu anakufahamu wewe.
Ndio.
Na atakuwa akitoka hapo hana mti mwingine anaenda nule pale. Kwa hiyo ukimkosa humo atakuwa yuko pale juu ule mti. Mimi nikamwambia sawa, nitakuwa nafanya hivyo.
Ndio.
Lakini siku ya pili
Sawa.
mzee akatengeneza pombe. Akaweka kwenye kachungu kadogodogo tu. Akaambia peleka kule karibu na ule mtungi ufike unaweka.
Sawa.
Nikapeleka. Pombe yote tulikuja kwenda kama jioni haimo mle ndani ya mtungi.
Hakuna.
Hamna. Maana yake yule joka amekunywa. Nikamwambia baba, mbona pombe yote? Akasema nishakwambia wewe unamletea. Okay.
Ndio.
Akanambia huyu ndio asili ya nyumbani kwetu. Huyu ukimwomba lolote litatokea.
Sawa.
Nikamwambia sawa, lakini mimi moyo wangu unataka kusoma.
Sawa.
Nikamwambia baba, mimi naamini wewe ulisoma. Akasema mwanangu, mimi nimesoma Qur'an, ndio maana nimekuelekeza nikakupeleka madrasa.
Sawa.
Na unaona nachukuaga muda kwa sababu tuko huku kijijini. Narudi kukumbusha habari za madrasa.
Sawa.
Shule ya msingi ukwenda? Akasema hapana, hata shule ya msingi ulijuaje? Sasa mbona unajua kuandika vizuri? Akasema mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa ni padre.
Sawa.
Anaitwa Jobido. Nilikuwa naye nakaa naye huko Mgambo huko kwenye asili ya makazi.
Ndio.
Huko nimeishi naye, akawa amenifundisha habari za kusoma, ananifundisha habari za madrasa.
Sawa.
Lakini amenifundisha shule ya msingi na mpaka nikajua kuandika A, nikajua A hiyo, nikajifunza mpaka nikajua kuandika.
Ndio.
Nikamwambia yuko wapi sasa na mimi anifundishe? Akaambia alishatoka kule akarudi Marekani, alikuwa ni Marekani. Nikamwambia sasa baba, wewe ulisoma, mimi naye. Akaambia bwana, utapata mtu na wewe atakufundisha kusoma.
Sawa.
Nikamwambia sawa, tasoma, lakini mimi natamani napomwona mwanafunzi amevaa nguo za shule naumia, natamani na mimi nisome.
Sawa.
Akasema si unasoma Qur'ani? Nikasema sawa, lakini mimi sijaridhika bwana.
Sawa.
Qur'ani kwani nitapewa ajira gani?
Ndio.
Akasema kwani wote mpaka wanasoma tu kupata ajira? Mbona baba yako mdogo Sheikh fulani anaitwa Sheikh Hamis Kipemba. Akasema mbona Sheikh Hamis Kipemba ni shehe, anaishi maisha mazuri, watoto wake utakuwa ustadhi, lakini mila na desturi hii usije kuiacha.
Sawa.
Nikamwambia sawa, lakini kiu yangu bado iko pale pale Kwani mimi nataka niwe daktari, nikienda hospitali nikamwona daktari amevaa zile nguo za daktari, moyo wangu unaumia sana.
ya kusoma. Sawa.
Nikawa nimekaa, haikupita kama wiki moja tu ya matukio yale ya nyoka kula ule unga. Baba Akachukua, siku moja tumekaa nyumbani, tumekusanya vitabu vya kuanza kujifunza Qurani.
Ndio.
Akafungua haya anasoma.
Sawa.
Katika wakati anasoma akasoma lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikuna min faqina hatta tahtiyahumul bayina rasulu min Allahi wa turuhsufan mutahhara fiha kutubun qayyima wama tafaraka alladhi yautul kitaba illa bimaadi majana. Naomba nitaishia hapo hapo, siwezi kusoma kwa sababu ya udhaifu nilio nao sasa hivi,
Sawa. Sawa.
na watazamaji wataniwia radhi katika kuongea, maana nimepata udhaifu wa pigo la kustroko.
Stroke. Sawa.
Nitasimulia huko mbele kwa nini nimestroke.
Aya, sawa, mna shida. Sawa.
Katika safari hiyo anasoma, ghafla nikamwona analia.
Mzee huyo.
Kalia sana. Kamuuliza, baba, kwa nini unalia? Baba yetu alikuwa ni jasiri sana, ana nguvu nyingi, akikutandika kofi kama ukuzimia una bahati sana,
Sawa.
kwa sababu alikuwa ikanyaga ardhi tu, anakuja nyumbani, ametoka labda anarudi nyumbani, anakanyaga ardhi, anatembea. Wote tunakaa kimya, maana tunaisikia kishindo si cha kawaida,
Nasikia kishindo. Sawa.
kama ni madawa ya vinkuti, vidono, sijui nini, ilikuwa ndio taaluma kwake.
Sawa.
Ana wachanja watu wanakuja kutoka mikoani Mwanza, Dar es Salaam, anawachanja vinkuti, anawachanja vidono, watu wanaenda hao wanania hawa watu wa Ukerewe wale wapenda kugombana sana.
Ndio. Sawa.
Walikuwa wanakuja anawachanja ili wanapangana mapanga, kina Mura ndakutema Wakuria yeye wao wasi zinawapata zinawadhuru.
Wakuria. Sawa.
Sasa alikuwa na nguvu, yani ana nguvu kwa kweli, nguvu kabisa.
Sawa.
Yani jamaa alikuwa majambazi wakimvamia wanapiga magoti wenyewe, wanamwambia mzee tusamehe.
Sawa.
Sasa nikashangaa, huyu baunza kweli anaweza kulia? Sasa yuko analia. Nikamwambia baba ni nini? Akanambia mwanangu, nimegundua kabisa tunatenda dhambi, tunamkosea Mungu. Hii aya nimesoma ina maneno nasema ni mazito sana.
Sawa.
Jahannam ni yangu kama nitaendelea na hivi vitu. Hapo imeshakuwa mwaka 1996.
Sawa.
Nikamwambia mzee, kwa hivi vitu kumbe ni dhambi? Akasema mwanangu, nimesoma hii aya imenivuruga kabisa akili, nimeona kabisa hatuna mahusiano na Mungu. Nikamwambia sawa baba, sasa tunafanyaje? Ukumbuke kuna dawa zingine uko unanipa, naenda kuwatengenezea watu wafukuzwe kazi.
Sawa.
Tengeneza dawa, unapewa dawa, nenda weka njia panda atakayopita, tandika huo mzizi.
Sawa.
Akipita akitamka tu, kwa sababu nishamtamkia, akitambuka, akifika ofisini anaanza kuona misukosuko ya kazini, wanaanza kumfanyia misukosuko, anaandikiwa barua ya kuacha kazi.
Sawa.
Ni wengine ana biashara kubwa, ananiambia mwanangu fulani nimemfanyia dawa, ameenda kuwa tajiri, amefanikiwa, nasikia kwa Dar es Salaam mambo yamekuwa mazuri, au Mwanza nasikia mambo yamekuwa mazuri, lakini hela zangu mimi hajaniletea.
Sawa.
Anachukua, anaitwa jina lake, alienda kwenye kitabu, leta kitabu, tunapekua, tunaangalia jina lake, aliacha jina lake pale, maana wote alikuwa na wahudumia, alikuwa anachukua majina yao,
Anawaandika kumbukumbu zao.
wako kwenye attendance. Aliyoenda na deni anamjua, alienda amemaliza deni anamjua.
Anamjua.
Ambia huyu, okay. Sasa huyu tunachukua jina lake tunaandika kwenye karatasi, alafu tunafunga, Chukua mti mmoja unaitwa mvuje, tunafunga kwenye ule mti.
Ndio.
Tunachukua mti mmoja unaitwa kifumbe, tunakata magome yake. Unakata gome likidondoka limejifunika, unachukua lile la kujifunua hivi unaliacha.
Sawa.
Maana kujifunua maana yake ni la baraka, lile ni la laana.
Sawa. Ehe.
Unachukua tunachonga lile gome kama kafimbo. Basi unachukua karatasi la kwake, ulishamtamka maneno yake, umetamka majina yake yote, jina lake na ubini, unakunja pale, mnapeka kwenye kapo la uganga lile.
Ndio. Sawa.
Unaambia wakuu, sikilizeni, huyu alikuja akawadanganya fulani bini fulani, akasema tumfanyie yale tunaweza kumfanyia.
Mnamshtaki hapo.
Lakini leo kama kuna tunazungumza sawa na kile tulichomfanyia.
Sawa.
Kama alikuwa labda na mgonjwa anaumwa, alileta mgonjwa wake hapa.
Mnakumbusha.
Alileta mgonjwa wake anaumwa, hawezi kuinuka. Tumelala tungo macho, tunamfanyia dawa. Wakuu mlishiriki na nyie mkamsaidia, lakini leo angalia, ameenda amesahau, na pesa yetu waliosema tawalipa wakuu hajaleta.
Sawa.
Sasa huyu kuanzia leo anajivunia uchumi wake, anajivunia maendeleo yake, tunayafunga mpaka atakapokuwa tayari kutii, kuja kutii, aje alipe na faini.
Ndio.
Nachukua unapeleka chooni. Unakuta choo chetu kunakuta kuna matundu mawili pembeni ya choo.
Sawa.
Watu wanajua ni matundu ya kawaida tu.
Choo kimoja au vyoo viwili?
Choo kimoja hicho tunachotumia nyumbani,
Kwa hiyo ilitengenezwa matundu mawili.
matundu madogo madogo mawili ambayo yana size ya kuingia labda mkono tu.
Sawa. Sawa.
Sasa unachukua ile huku nyuma unafunga kamba, kakamba karefu kidogo, unadumbukiza kwenye katundu, unachukua unaenda unafunga sehemu,
Sawa.
inakaa ile siku 7 pale.
Wiki moja.
Siku ya 7 jioni unaenda mnakokota, unaambia hivi ndio nabeba na kubeba na kutoa kwenye mafanikio, unakuwa na harufu chafu, watu wakukatae, ndugu wakukatae, jamaa wakukatae, fanya biashara wenzio, kama ni kazini ni mfanyakazi mwenzio, wenzio wakukatae, mabosi wakukatae. Hivi ninavyokuvuta hivi ndio navuta kila kitu chako kisambaratishwe. Ukishaleta ile kamba unachukua kwa mguu, siweke mkononi, haiguswi.
Sawa.
Unafunga mguuni kwenye kidole gumba. Kwa hiyo unaenda unakokota, huko unatembea na unajivuta nyuma.
Sawa.
Unapeleka kwenye ua wa mtu, tofauti na ule wa nyumbani.
Sawa.
Unapeleka kwenye ua wa mtu mwingine.
Yaani choo cha mtu.
Ua uwani, uwanjani, kwenye uwanja wake.
Uwanja. Uwanja, sawa.
Unajua hapa ni lazima atake asitake huyu mtu atafagia tu.
Sawa.
Unaacha, unafungua ile kamba, unaacha pale. Unaenda bila kugeuka. Kwa hiyo watu wakiamka asubuhi pale hawajui kinachoendelea.
Hiyo linakuwa ni usiku kumbe.
Unapeleka jioni, si umeifungua pale jioni.
Sawa.
Kwa hiyo unapeleka usiku, watu wameshaingia ndani.
Wamelala.
Kwa hiyo unatembea, unarudi nyuma bila kugeuka. Sasa akiamka asubuhi au sigelo, kama wana usigelo, kama ni mama mwenye nyumba au wabinti wenye nyumba, wanafagia kama kawaida ya nyumba, yani kwako lazima ufanye usafi.
Ndio.
Mnafagia. Kwa hiyo kadri mnavyofagia ndio mmefagia uchumi wa yule mtu.
Sawa.
Mnaenda kutupa jalani. Kwa hiyo kama alikuwa na duka linanuka, biashara zinamharibikia, na tafuta wateja hawaji, alikuwa na marafiki anafanya nao biashara, mawasiliano yanakufa, paka anaishiwa.
Sawa. Anaisha kabisa.
Ambia kama alivyotudharau sisi na yeye adharauliwe.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yakawa ndio hayo tunaishi.
Sawa.
Hasa mimi nikawa sana natumika sana kwamba kwa sababu ya jina
Pale nini kiliendelea wakati mzee amekwambia tunafanya dhambi analia?
Aha.
Mm.
Baada ya baba anafanya dhambi analia,
Mm.
akaamua maamuzi.
Mm.
Akachukua mkuki.
Mm.
Akanambia twende huko juu.
Mm.
Tukaenda kule kwenye kambi ile ya uganga.
Ndio.
Siku hiyo ilikuwa siku ambayo aliiweka ni siku yake ya mapumziko, Ijumaa.
Sawa. Mm.
Ndo huwa anapumzika, kwa hiyo ndo anasoma Qur'ani.
Mm.
Maana msikiti wa Ijumaa kule tulikokuwa ulikuwa mbali kidogo.
Sawa.
Maana tulikuwa tumeshatoka mjini, tunaishi kijijini sasa.
Sawa.
Na hasa kilichompeleka kijijini kutaka wigo wa upana wa eneo la kazi zake.
Mm. Sawa.
Amefika pale na ule mkuki.
Mm.
Akasema leo nataka mimi mambo ya shetani siyataki tena. Akachukua mkuki ule,
Mm.
akausukuma ule mtungi, yule joka akatoka nje.
Yeah. Aha.
Mkubwa toka anatembea taratibu, anatembea.
Sawa.
Basi baba akachukua ule mkuki akamchoma yule nyoka.
Yule nyoka. Mm.
Akasema kazi za kishetani zi marufuku. Akasema lete gongo.
Mm.
Nikachukua gongo kubwa,
Mm.
kampiga mpaka akafa.
Mhm. Yule nyoka. Mhm.
Kafungwa kamba ya mbuzi kwenye shingo, tukapitisha kwenye mti mrefu, tukavuta mpaka akapanda juu, akawa amening'inia.
Mm. Sawa. Alikuwa ni mkubwa mpaka wakuvuta kiwango hiko.
Ni mkubwa.
Sawa.
Akasema sasa mwanangu, yani kiwastani huyu alikuwa na saizi ya gogo hili liko hapa.
Ah, ili gogo.
Saizi hapa.
Ah.
Akasema sasa huyu tunashughulika naye, tumtoe tu mafuta. Haya mafuta yanaweza kusaidia watu, kwa sababu mtu akiungua na moto kimpaka mafuta ya chatu anakuwa vizuri,
Ah. Sawa.
havimbi wala hapati madhara.
Sawa.
Kwa hiyo tuchune mafuta tu.
Hasa hapo maana akajisahau. Amekataa kazi ya ushetani. Alafu bado anataka atumie mafuta tena.
Anataka chuje mafuta.
Ehe.
Yaani, kwa sababu nafanya kitu lakini hana mwanga wa macho kujua ninataka kutoka kwenye agano hili namna gani naweza nikatoka, nifanyeje ili nitoke kwenye agano.
Afanyaje? Sawa.
Yeye akajua ni sehemu ya kupona.
Mm. Sawa.
Tukampasua,
Mm.
nikampasua, mimi ndo nilimpasua, nikapasua. Akachukua chombo, kisufuria tulichokuwa tunakaangia dawa, tukatoa mafuta yale.
Sawa. Mafuta yanakamuliwaje?
Mafuta yale tulitoa, unatoa yale mafuta mle tumboni.
Yeye ana mafuta tumboni, nyoka.
Ana mafuta kama ya mbuzi, jinsi yalivyo ya mbuzi.
Kwa hiyo unakwangua.
Kwa hiyo tunayakwangua yale, unayatoa.
Ah, sawa.
Tukaweka na chombo, kuka moto pale pale, yakachemshwa.
Mm.
Kwa hiyo yanachemshwa mpaka yanayayuka, unakamua kama wanavyochukua mafuta ya samli hivyo hivyo.
Sawa.
Afu baadaye kamimina kwenye machupa.
Mm.
Tukachuna ngozi yule joka, akamchukua, tukachimba shimo, akamzungusha mle duara, tukawekea udongo, tukawekea bati juu.
Sawa.
Unaweka udongo kidogo, afu tukaweka bati juu, tukaweka moto juu, tukakokea moto.
Sawa.
Akasema mume mnakokea moto hapa siku 3 atakuwa amenyauka.
Mhm. Sawa. Lengo ni kumkausha.
Lengo ni kumkausha.
Sawa.
Tukamkausha kiasi kama mgebuka uliokaushwa. Ukimtoa hivi ukimwangalia utasema utatamani kula labda ni mgebuka umekaushwa vizuri.
Sawa.
Basi safari ikaendelea maisha.
Ndio.
Kuanzia hapo mimi nikaanza kuwa nakutana na majoka hovyo mitaani.
Tangu mmeua yule nyoka.
Tangu kuwa yule nyoka.
Eh.
Siwezi kutembea hatua labda kilomita 3 sijakutana na joka.
Mm. Sawa.
Mpaka siku moja niko njiani natembea, tunatoka shamba mimi na yeye mwenyewe.
Mm.
Ghafla mzee ameshatangulia, mimi niko nyuma.
Sawa.
Akanitokea joka mkubwa kutaka kunimeza.
Mm.
Akafika na simama mbele yangu.
Uchatu au aina gani?
Chatu, aina ya chatu.
Eh.
Akasimama mbele yangu, akachama mdomo sasa.
Eh.
Anaachama mdomo, amenizidi kimo urefu.
Sawa.
Sasa anaachama mdomo kama anashuka.
Ah. Ah.
Huko anatazama, nikasikia ujasiri huku.
Ah.
Nikapiga panga nikakata kichwa chake.
Sawa.
Joka lile waliokuwa nyuma yangu wote, mmoja akadondoka na kuzimia, mwingine akakimbia. Baba mtu mzima, haja ndogo inamtoka, anajua tayari amenimeza tayari, kumbe mimi nimeshamkata kichwa.
Mkubwa sana alikuwa. Ah, sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikapita kwenye safari za kuanza kupambana na majoka haya. Mama yangu nyakati hizo sasa ndio hasira imepamba juu yangu, yaani akatokea kunichukia kweli.
Mhm.
Kwa hiyo tumeishi, akawa huyu mzee tendo lolote tendeka la kukosea nyumbani kama watoto, naonekana mimi ndo nimekosea.
Mhm.
Nimekosea watu wengine hata kama sipo, mimi ndo nimekosea.
Mm.
Sasa yule mzee alivyofanya kile kitendo, mwaka 96 hiyo, mwaka 97 tukateremka Kigoma mjini.
Mm. Sawa.
Akasema tukapumzike kiangazi hiki, tukapumzike Kigoma mjini, na wateja wamekata sasa.
Baada ya kuua nyoka.
Wateja wamekata wakawa hawaji.
Wameisha kabisa au walipungua?
Umeisha kabisa, yani umeisha, na baki anakuja yule mzoefu wa pale mwenyeji, yani anakuja kufuata tu dawa, anamwambia akachukue dawa fulani, dawa fulani ufanye, mimi nimeacha mambo ya uganga.
Mwenyeji. Mm. Sawa.
Lakini kupata ile vichaa, watu walemavu, watu wa namna mbalimbali walikuwa wamejaa pale, kutoka mikoani wanakuja pale kwa ajili ya kufuata ushirikina, hawakuja tena.
Kutoka mikoani. Mm. Sawa.
Kama vile kuna simu amewapigia akawaambia jamani, yeye sitaki tena.
Sawa. Ehe.
Basi
Mm.
sisi maisha yakaendelea.
Mnaenda mjini sasa, kiangazi iko.
Mzee tumeshahamia mjini, tukarudi kwenye nyumba yetu mjini.
Mm. Sawa.
Tumefika kwenye nyumba yetu mjini, mimi kesi kaanza, mimi nasema nataka kusoma tu.
Sawa.
Sasa ufikirie, dada zangu wote wanasoma shule za msingi.
Mm.
Nilikuwa dadangu mmoja waliokuwa hai wako juu yangu.
Mm.
Maana yake alikuwepo mmoja anaitwa Shani Maulidi, sasa hivi yuko Mwanza.
Sawa.
Mwingine alikuwa anaitwa Hidaya Maulidi, sasa hivi ni marehemu.
Mm. Sawa.
Tukawa tumefika mjini, kasema sasa kwa ningine mwingine wanasoma mimi sisomi.
Sawa.
Ugomvi ukaanza. Mimi nipoona na dadisi sana habari za nisome, nikarudishwa mimi kule shamba.
Kuanzisha. Mm. Kwenye kilinge.
Nikarudishwa kule mashambani mimi na binamu yangu mmoja anaitwa Athman Saidi.
Mm. Sawa.
Tukawa tumerudishwa tukaenda kukaa shambani.
Mm.
Tukaishi maisha shambani.
Kwa mjini alikaa mama na baba na watu wote.
Mama na baba wakabaki mjini na dada zangu wengine si wawili ndio tukaenda kukaa kule shamba.
Sawa.
Tumeishi kule shamba shida tupu, maana sasa kipindi hicho hakuna nyama tena. Zile nyama tulizozoea zinachinjwa kila siku, kuku 10, kuku 20 zinabanikwa mpaka zingine zinakaukia hapo, tunabaki tunaziona kama za kawaida. Hakuna tena.
Hamna tena.
Maana yake tunabaki sana tunaona tunawinda kware ndio tunakula.
Kwale wa porini.
Tunawinda tetere, tunawinda njiwa poli, ndio mboga tunakula.
Mm. Mm.
Wazazi wako kule.
Mm.
Akija asubuhi, jioni anarudi.
Sawa.
Ikafika wakati sasa kiangazi hicho kimepita, imefika masika.
Mm.
Wakarudi na wao, tukakaa wote kule shamba.
Mm.
Maisha yakabadilika sasa.
Sawa.
Yakawa ni maisha ya adhabu.
Mm.
Kipindi hicho hicho sisi tumezaliwa tuko watoto 10 na tulikuwa kipindi hicho tuko watoto 12.
Sawa.
Katika watoto 12 tumefika mwaka 97 hiyo, mama akawa amejifungua wengine mapacha wawili tena wa kiume watupu.
Mm. Sawa.
Wakachukua kama masaa kadhaa wakafariki.
Muda mfupi tu.
Muda mfupi tukiwa mjini pale pale.
Mm.
Wakiwa mjini, mimi niko kijijini kule, tukapewa taarifa kwamba kuna wadogo zako wamezaliwa wawili wamekufa. Tukafanya process, tukaenda kwa mguu, tukaenda mjini kufa kwa ajili ya msiba. Basi mimi Sisi tumeenda kule tukakuta wamechimba makaburi yale ya watoto wote wawili, wamechimbia uani pale nyumbani kwetu pembeni kidogo, wamechimba pale ndo wamewastiri pale.
Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa nini hakupeleka malaloni? Akasema si mila zetu, watoto kama hawa mapacha wakiwa na umri kuanzia siku moja mpaka kufikia siku 9 kwa mila za nyumbani hawatakiwi kuzikwa malaloni.
Malaloni makaburini ya wengine.
Wanakozikwa wengine makaburini hawazikwi, wanazikwa hapa uani.
Nyumbani.
Nikamwambia okay, tukakaa siku zile. Kilichofuata pale ilianza kuingia misiba ndani ya familia.
Sawa.
Kaugua sana dada yangu. Ugua sana, kaugua sana, watu wanajua nakufa leo nakufa kesho.
Sawa.
Hafi. Kufa leo nakufa kesho. Hafi. Anakufa leo anakufa kesho. Hafi. Mdogo wangu ananifuata bana baada ya kutoka huyo Shani ya Hidaya, nilizaliwa mimi, mbele yangu akazaliwa mwingine anaitwa Amiri, alikuwa anaitwa Twalbu.
Sawa.
Akazaliwa mwingine anaitwa Adili. Sasa huyu Twalbu akawa amefariki.
Sawa.
Watu tumefanya maombolezo. Haijapita muda mrefu, kama mwezi mmoja tu hivi. Yule mdogo wangu mwingine alikuwa na umri wa miaka kama 14 hivi. Ametoka darasani, ametoka madrasa jihadi. Anakuja nyumbani, fika nyumbani, sijui wajibishana tu nini na mama pale, akampiga kofi. Kumpiga kofi,
Mama akampiga kofi kijana.
Kofi kijana wake. Kuanzia hapo, kuanzia dakika hiyo akabadilika. Ilikuwa mida saa 8, akabadilika, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Na huyo alikuwa ndio kijana tunapendana sana.
Sawa.
Haitoshi, alikuwa ni anapenda sana utani.
Sawa.
Kwa hiyo nilijua atakuwa alimweza neno la utani mama yake tu.
Sawa.
Kawaida. Kichwa kinaniuma. Kufika saa 12 jioni, hali ikawa ngumu, tukambeba kukimbiza hospitali moja ya Baptisti. Miaka ile bado wazungu walikuwa wapo.
Sawa.
Wakajaribu kufanya jitihada wamfanyie huduma. Yaani wanatafuta mishipa ya drip, ya kuweka drip. Pale pale akakata roho. Tukamrudisha nyumbani kwa niaba ya mazishi, akawa amestiriwa. Yaani kwa kifupi ndani ya miezi 3 walipotea watu watano.
Watu watano.
Watu watano. Baba akachanganyikiwa.
Sawa.
Akawa kama mwenye kuvurugwa kabisa, akawa haelewi mtu. Akikaa chini ya mti ni hapo hapo. Ikabidi ikaonekana ikakusanywa pesa. Ikaonekana sasa tukampeleka Ikola.
Ikola. Ikola ni nini?
Mji mmoja unaitwa Ikola uko Ufipa.
Sawa.
Kwa mganga. Tumekaa kule, baba mambo yakawa magumu sana, akaharibikiwa, akaanza akakumbwa na kichaa.
Sawa.
Sasa anakumbwa na kichaa, kumbuka mimi umri wangu bado sio kama tunaweza kustahimili kupambana na mikiki mikiki ya mtu amechanganyikiwa.
Sawa.
Akachanganyikiwa, na tuko ugenini. Wakaamua kumpiga. Tulikuwa Marasini.
Sawa.
Sehemu moja inaitwa Kasangantongwe.
Ndio.
Kwanza wakaanza kumpiga.
Kina nani?
Wanampiga wavuvi tulikuwa nao kwamba huyu ni kichaa, sasa anaonekana anaingia kwenye nyumba ya mtu. Naye pia alikuwa ameingia sio kwa nia kwamba amesikia kiu cha maji, ameenda kuomba tu maji.
Sawa.
Wakampiga, walipiga sana, lakini Mungu akawa bado amemweka. Haitoshi na yale madawa aliyokwisha meza meza mengi. Wanapiga sururu inaruka.
Sululu kabisa.
Sururu kabisa.
Kwa hiyo walikuwa wanataka waue yani.
Walitaka wamuue kabisa, wammalize.
Sawa.
Walivyoona wamemshindwa, wakamchukua wakamfunga kwenye mpapai.
Mpapai mkubwa pale. Wakamfunga kamba, wakaweka mikono nyuma. Akalala pale pale. Mimi nikapiga kelele, amna, nikaenda kutafuta uongozi. Uongozi ukasema utakuja kesho.
Sawa.
Hasa mle ni marasi, ni vijijini, yani hakuna sheria.
Sawa. Hamna serikali.
Yuko mwenyekiti, lakini mwenyekiti ni kama vile yani ni yale yale tu, hamna vya kusema tena na hofu kwamba eti hii ni sheria tufuate sheria.
Sawa.
Kesho asubuhi ndo akaja wakamfungua. Ikabidi nifanye process ya kuweza kutafuta jinsi ya kumrudisha turudi nyumbani.
Sawa.
Lakini safari imekuwa tafulani, hali imeanza kuwa mbaya. Hali ya nyumbani ikaanza kuwa mbaya, mapatano ya familia ikawa shida, yani vurugu zikaanza tu kuwa hazieleweki.
Sawa.
Sasa ikaonekana wamerudi wote kijijini, sasa wameweka makazi kijijini.
Kule kwa mwanzo? Kidawe.
Kidawe. Mimi nikatoroka. Nikaona santa ishije mpaka lini. Nikatoroka nikarudi mjini.
Sawa.